Mmeona huko YouTube Davido ka comment kwenye video yangu ya kuoga. YouTube ndo kwenye maisha yake yule baba Chinedu Chineke Davido. Nimevaa na jezi ya Nigeria. Jamani, mmeona kwanza, msiseme nimeedit, msiseme nimeedit. Davido kako leo silali. Nahisi nani atakuwa nani yule mtoto anaitwa nani? Chioma eh. Chioma nahisi alikuwa amevaa ile nguo yake ya dressing night na ile ya laini zile za kulalia. Anambia baba njoo ule. Naangalia video hapa ya Steve kaimba nyimbo nzuri. Ka comment vimoto hapo kafanya hii. Yaani, oh, unajua vimoto vina maana gani? Na hivi unajua ina maana gani? Bwana we bwana, afu kule ni YouTube sio Instagram kama hapa tunapochekeana hivi. Ashakuwa ndugu yangu sasa. Nilikuwa na ndugu mmoja tu Snoop Dogg, wameongezeka. Sasa hivi nikienda nje hawawezi kuniacha nilale nje, watanikaribisha kwamba Steve, welcome, njoo ulale ndani. Haki ya Mungu, neema zinazidi kuongezeka. So kwa uwezo wangu nazidi kumshukuru Mungu. Mimi nani mimi, msiniroge sasa. Eti nakaa nabishana na Chibonge yule mnene mwizi mkubwa, baadaye nifanye mambo yangu. Davido ka comment kwenye video yangu huko YouTube. Silali leo. Udadeki leo ni ndoto zangu zitakuwa ya nyimbo gani unaikumbuka ya Davido wa zamani? Leo nitapekua akaunti yake, nyimbo zake zote. Dada, nitakuwa na kuunga mkono kuanzia leo kama umeonyesha undugu.
Dalali.
Kijana, si ndio ulisema unatafuta nyumba?
Ndio,
Bwana, ondoa shaka, nyumba imepatikana. Ulisema choo cha peke yako.
si ndo self maana yake?
Bwana, ungekuja ukaangalia nyumba, choo kishapatikana cha peke yako, nyumba ipo sawa, njoo.
Kama umepata basi ngoja nifike.
A few moments later.
Unaona, na hili swala la vyumba sio kwamba nimeanzia hapa Dar es Salaam. Mpimbwe kote huko ananiita Isaya Mavyumba.
Sasa tusikilizane, Isaya Mavyumba.
Mavyumba. Huo nikiitwa hivyo napata mzuka.
Sawa,
Unanipanda upya.
tusikilizane.
Na
Nyumba sawa, iko vizuri, choo sijakiona.
nilijua utahoji hilo swala. Bwana, choo hakiko mbali. Choo ni cha peke yako. Choo tuseme ukitoka hapa ni kama dakika nahisi moja, ukichukua boda ni shilingi hata 1000 ishi. Una usafiri. Yaani kama una usafiri nahisi hata mafuta ya 3000 hayaishi. Umefikia choo kilipo.
Tufanye
Wewe nisikilize. Uzuri wa hiki choo, kwanza watumiaji sio wengi. Wengi wanapenda kuwa kazini, wanajisaidia huko huko kazini. Kwa hiyo mkitumia ni takriban watu 5 6.
nisikilize basi kwanza.
Nitakuzungusha pia chooni.
Choo, kwenda chooni shilingi 1000 kila siku, kwa mwezi shilingi 30,000.
30,000 safi. Hesabu imekaa vizuri kidogo, nitakuzungusha.
Basi nionyeshe picha ya choo.
Aha, picha ya choo. Choo bwana, picha yake. Ya, hapa sijatumia filter. Nikitumia filter hiki choo kizuri hichi.
Unaona sasa mimi subiri kwanza, subiri kwanza.
Hichi nikisema nitumie filter.
Choo hakijaezekwa. Ina maana chooni niwe naenda na mwamvuli na mimi, si ndio?
Kuna choo kingine hapa, unaweza ukachagua.
Kwamba
Kuna choo kingine hapa.
si ndio hichi choo nakwambia. Hivi sifa za choo bora unazijua? Sifa ya kwanza, choo kiwe bora, kinatakiwa kimeezekwa. Unavyoezeka maana yake unazuia mvua, mtu unapojisaidia mvua haiwezi kukufikia. Kiwe kimesakafiwa. Unaelewa maana ya kusakafiwa? Ushanielewa? Cha tatu na cha muhimu, maji. Choo bila maji maana yake huo ni msitu sasa. Hapa umenionyesha hichi choo, sioni hata maji yako wapi. Umenielewa? Ni simu hii.
Maji.
Haya,
Kuiona wapi? Ilikuwa nyeupe hii hapa.
hapa ndo nakwambia umenionyesha hapa. Sawa. Hichi choo kweli utajisaidia. Kama umeshindwa kuweka maji kisasa, eka hata kidumchilizi. Sifa ya choo bora, Hizo ndo kipengele. Kwanza usafi. Sasa choo gani hichi? Sasa nisipoteze muda, siwezi nikakaa hapa nikaenda kujisaidia kilomita kadhaa. Ni bora nikaishi kule ninakojisaidia. Nyumba nitatafuta. Nyumba ni choo. Nashukuru bwana, mimi ngoja nikuache.
Sijui hizi elimu mnazipata wapi, mtasababisha tukose wateja sasa.
Dunia saa hizi utandawazi huu. Watu wanajifunza kwenye mitandao, wanajifunza wapi, hata kama sio darasani.
Usisambaze, utakosa wateja, hizi usambaze kwa wote.
Hii inatakiwa watu wajue. Jamani, nyumba ni choo.
Oh.
Sifa ya kwanza ya choo bora, kiwe kina maji ya kutosha, kimeezekwa. Kama kuna watu utawaibia, sio mtaa huu.
Basi sikiliza, mimi nimekuacha utangaze, usinione mjinga. Fanya hapo 20,000 ya usumbufu ya mguu ya nini.
Usumbufu inatakiwa unipe wewe, ndio umenisumbua. Wewe ndio unatakiwa utafute 20,000 unipe mimi.
Hivi ndugu yangu, kwenye swala la ngumi niko vizuri. Hebu nishikie simu kwanza nikuoneshe. Oya, tutaonana wabaya.
Pigana na mazingira kwanza.
Jamani, hebu jitumeni basi. Nyie mmetaka kula hela za mafundi. Mmesema mnataka kufanya kazi hizi wenyewe. Jamani,
Poa.
jamani, watu washanunua
Tusikilizane. Huu ni utumwa. Kazi ya kufanya mafundo fanyishwa sisi comedian koi haiwezekani.
si watu wanataka kula hela za mafundi.
Sasa kama unataka kula, ndio wewe una familia kubwa.
Watu washanunua tiketi.
Mwambie wa mawigi wewe una familia yako mtengeze sisi tu perform. Sisi tu perform na utengeneze stage vitu gani vya ajabu?
Watu wameshanunua tiketi wamesema
Ni watu sasa au koi? Hatuagizwi na mabosi. Hatuagizwi na mabosi.
Jamani, sikilizeni. Hii stage haitoisha. Hebu nyie tukaandaeni vichekesho tuwaachieni watu kazi zao.
Hayo ndio maneno. Mnishukuru mbwa nyie, mnishukuru mimi. Mnishukuru. Malaya ya nini wewe? Malaya ya nini? Umalaya tukuoga.